Dozen Selection.
Mziki wa Bongo Flava unazidi kukua, unazidi kupenya na kuwafikia watu wengi zaidi kutokana na vile vitu ambavyo wasanii wetu wanakuwa wanavifanya, au sio? Hii ni DS Dozen Selection, get to know, tucheck kupitia Instagram at Dozen Selection. Bana, nakupa story kuhusiana na Harmonize. Tumemzoea Harmonize anatoa ngoma mpya kali na vitu kama hivyo trending na vitu kibao. Sasa juzi kati alikuwa kwenye show ya Sayona ambapo yeye ni brand ambassador, lakini pia aliongozana na wasanii wengine. Sasa leo kupitia Instagram page yake ameshusha bonge moja la caption, lakini pia ameweka picha ambayo inaonyesha wimbo wake wa Hujanikomoa video ikiwa namba 1 kwenye trend, au sio? Lakini akaandika caption moja ndefu sana hivi mpaka kufikia hatua watu wanaanza kucomment maneno maneno fulani hivi. Lakini ngoja nikusomee hiyo caption ambavyo alivyoandika. Amesema hivi: juzi wakati naitoa hii ngoma niliandika I'm taking this sound to the world. Nilisikitishwa na media fulani ambayo walipindisha kauli yangu ili ionekane kama ni neno la kejeli kwa waimba singeli. Binafsi sikupendezwa kabisa. Ukiniuliza kwa nini niliandika hivyo, nitakujibu kwamba moja, natambua heshima na support thamani ninayopewa na wananchi, lakini pili, najijua nikiamua kulisimamia swala langu, yani ikiwa ni wimbo, fujo lake linakuwa kubwa mpaka asiyejua Kiswahili atatamani ajue tu hata kiitikio. Tatu, nilijua thamani ninayoenda kuiongeza katika muziki huu wa singeli. Baada tu ya ngoma yangu kutoka, namaanisha tegemea singeli nyingi kutoka kwa wasanii wengine. Mfano ulio hai, tangu huu muziki wa singeli uanze, hakuna ngoma iliyoshika namba 1 on trend. Hii ni kuupa muziki thamani. Asanteni sana Team Konde Boy, na maanisha wanajeshi wote mtaani kwa kusimama na mimi. Singeli to the world, love kwa wanangu, mzee wa Bwax, lakini pia Sholo Mwamba. Akamaliza kwa kusema rest in peace Omari Omari, rest in peace Dogo Mfaume. Tunajua kwamba Harmonize sasa hivi ameingia tena na kwenye singeli baada ya kuachia wimbo wake Haujanikomoa, na ni wimbo ambao umefanya vizuri toka ulipoachiwa, kuanzia audio mpaka video sasa hivi ambapo imefika number 1 on trending pale, au sio? Harmonize ni mtu ambaye anajaribu kufanya kila aina ya muziki ambao anaona kwake yeye utamfaa. Sasa kupitia comments pale kwenye hiyo picha na caption, watu wamecomment vitu vingi sana. Kuna comment moja nimeipitia hapa, huyu anasema mambo mengi, itafika hatua utachoka na utapotea. Nyimbo zimejaa majungu, sio kali, tunakusubiri utoe ngoma za maana. Kwa hiyo iko vipi? Unadhani kwamba Harmonize toka ameanza kutoa nyimbo zake kwenye lebo yake amekuwa na nyimbo ambazo zina majungu majungu, maneno maneno fulani hivi za kuwasema watu wengine, ama iko vipi? Lakini pia kuna mwingine akasema tunachoshwa na caption zako officer. Caption zimekuwa ndefu sana siku hizi kutoka kwa Harmonize, eh? Lakini pia kuna mwingine akasifia akasema jeshi usijali maneno yao bwana, fanya kazi, tunajua wametumwa hao. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akicomment kwa vile ambavyo yeye anakuwa anaona, lakini comment nyingi sana zimekuwa zikimwandama na kusema kwamba siku hizi amekuwa ni mtu wa maneno maneno sana kuliko kazi. Of course kazi anazifanya, lakini maneno yamekuwa mengi sana kwenye captions, anaandika caption fulani hivi ambazo watu wanakuwa hawazielewi elewi. Kupitia comment box hapo chini niambie chochote kuhusiana na kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika. Unadhani kwamba kupitia muziki wa singeli ambao Harmonize ameanza kufanya anaweza kupeleka singeli kufikia levels ambazo yeye anaziamini? Au tucheck kupitia Instagram pale at Dozen Selection, na usiache kusubscribe kupitia YouTube at Dozen Selection. Mimi naitwa Jackie Charles.